Awe vapendeza. Ng'ara, mpende mkeo. Yule yule kisimpite muuza pamba nyepesi, nguo moja matata sana. We! Wera!
Nguo bwana.
Ah! Ambia mshua.
Mimi nimesikia bwana, nasikia bwana, unatangaza unauza nguo bwana.
Ah, asubuhi na mapema kama unavyoona hivi.
Ndio nimekuja mteja bwana.
Kama unavyoona kikeni hizo hapo hizo.
Nataka pamba kalikali ambazo zitanipendeza mimi.
Kikeni hizo hapo, mpende mkeo asubuhi na mapema.
Kumbe unauza kike tu.
Mambo yesu ajua nyinyi hapo, sijui si masela ujue kujinunulia nguo ujue da bariki noma. Na kwa hiyo mabishosti nini mabishosti hao ujue hao ndio swala asubuhi. Kwa sababu yani sisi ndio kwa ndio yangu ila wao ngumu.
Lazima umeona ukali gani utampendeza mke wangu hapo.
Hapo kwa wote ndugu yangu, wewe ndio mkeo unamjua, mimi simjui mkeo. Hapa kuna sketi hapa, kuna hiyo hapo hiyo blouse, kuna sketi nyeusi hapo, kuna blouse nyeusi hapo kwa ajili ya misiba hii. Hii akivaa msibani shemeji sio lazima apige kofi alie, si uchungu wenyewe tunatoa machozi.
Sasa mbona unazungumzia mishiba tena?
Mishiba hiyo, mishiba au minjaa asubuhi tu.
Msiba. Kwa nini unazungumzia msiba?
Msiba swala asubuhi, tunajua ndio maisha yetu mzee.
Ujue kuna kitu kimoja bwana, ndugu yangu umetembea tembea sana ujue.
Hii kutembea si kawaida.
Jasho imekupiga sana. Hebu omba tena kidogo bwana, utapata maji bwana.
Kawaida.
Masuala nguo bwana tuache kwanza. Mshike utakunywa maji.
Ishi mwanetu.
Itakusaidia Yesu anatosha kwenye maji hiyo.
Tisha baba, tisha, tisha sana unyama.
Inatosha kwenye maji eh?
Ya, hii usubuhi mwanangu hapa, da, hapo mwana kiroho mwanangu hapa.
Au sio?
Basi napiga mzaka mimi nazuura kinoma mwanetu yani.
Kwa kuchekelea chakula hapa kidogo. Hii utapata chakula hii bwana. Hii bwana sinatosha msosi hiyo.
Hapo mwanangu hapo da umetisha unyama. Sasa semani sawa ujue. Zuia mwanangu.
Unataka kunibless?
Na kubless mwanangu.
Mimi bwana, mimi nilikuwa nakutania bwana. Mimi sina mtoto wa kike humu ndani bwana. Mimi naishi mwenyewe bachelor.
Zuia.
Haba.
Zuia.
Wewe shika tu. Hivi nikuulize kitu. Unajua ngendembwe?
Ngendembwe. Ngendembwe si mchongo fulani hivi. Yaani ngendembwe kusikia mtu lete ngendembwe maana yake eti story, eti nini ndio lete ngendembwe.
Kumbe unamaanisha hivyo eh? Basi haina shida, mimi naitwa Mzee Ngendembwe. Basi haina shida.
Asubuhi tu.
Basi shika na hii bwana.
Wa baba, baba, we baba.
Niambie.
Hapa mwana unyama.
Sikia basi. Hii itakusaidia katika nauli bwana.
Wewe vunga mzee kausha.
Wewe unazula zula.
Mbona umetisha sana mwanangu?
Sikiza, itakusaidia katika nauli. Shika bwana.
Kausha babu.
Nisikize basi. Sikia basi. Sikia, shika basi.
Au sio?
Shika bwana hii.
Mwanangu. Sasa sikia.
Shika basi ndugu yangu.
Umesikia baba? Hiyo somo moja hiyo. Au sio? Zuia hizi.
Mashallah. Unafanya hivyo? Sasa unafanya nini hivyo?
Zuia hizi. Vipi?
Unafanya nini hivyo?
Asubuhi.
Wewe unasema unajua ngendembwe?
Mimi ngendembwe sijui.
Sasa ndio nini hiyo?
Usubuhi sana.
Hiyo asubuhi hiyo. Basi ngendembwe hii. Hii ndo ngendembwe, ndio nakwambia ngendembwe.
Basi usubuhi.
Una bahati yako wewe.
Hata una bahati. Unaona hizi nguo nimeweza kuuza Mombasa. Kwa hiyo michezo hiyo hapo asubuhi tu.
Kwa kuwa unajua ngendembwe eh? Una bahati wewe. Nikupiga ngendembwe wewe.